Anaomba anafata. Hizi ni hatua nne. Nikisema kuu manake zipo hatua zingine zinazosupport hizo hatua, sawa eh? Lakini hatua ziko nne, sasa nazisummarize hizo nne. Namba moja, hii ni maombi. Tunazungumzia nini? Maombi. Tumeelewana? Unapoingia sasa hivi naingia kwenye kuomba ili nijibiwe. Cha kwanza kabla sijakupa hizi hatua nne, tuliwahi kukaa na mzee wangu Sibanilo na wazee wa kanisa. Kanisani kwangu mimi wazee wangu wa kanisa wote wanafanya deliverance. Mpaka mlinzi wa kanisa anafanya deliverance. Na moja kati, unakumbuka siku tumekaa pale mzee Sibanilo, nikawaambia mimi namshangaga mtu anayeomba nusu saa au lisali moja. Anawezaje kuomba kamaliza? Kwa sababu hata toba yenyewe huwezi ukamaliza lisali moja. Huwezi ukaimaliza ndani ya lisali moja. Kama kweli una watoto una familia, huwezi ukamaliza. Watu wanawezaje kuomba eti ameomba eti anakuambia dakika 10 kaomba kamaliza, anasemaga no. Hakuna maombi ya hivyo. Kwa sababu maombi walau Yesu anasema hamkuweza kukesha nami angalau lisa, manake walau angalau kidogo lisa limoja. Unakumbuka? Nikakucholea michoro ili hiki ambacho ninasema. Nikakucholea na hatukufika kwenye hii hatua ya nne, unajua. Nilikucholea nikakwambia hii ngoma ukimaliza ni masaa 4. Ndio maana mimi nikiingiaga madhabahuni nikikwambia nisubiri naenda kuomba, wewe endelea tu na shughuli zako. Kama kuna mahali tunaenda ahirisha, nitakuchelewesha. Kwa sababu mimi ni mpaka kama nina jambo mpaka nimalize. Na mara nyingi mimi napokea majibu. Nataka na wewe kwako kwa jina la Yesu. Sasa kwa sababu Friday prayer, kwa hiyo siku za Ijumaa nitakuwa nakufundisha akili za kuomba tu. Sawa? Haya. Namba 1, kwanza naomba niwekee andiko linalotoka katika kitabu cha Ufunuo. Naomba uliandike hilo kabla hujaandika hizo namba. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Niwekee tafadhali. Anasema katika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9, anasema nao waimba wimbo wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukafanya nini? Ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, Ukawafanya, hapo ndipo tunapoanzia somo letu la dakika chache. Ukawafanya, tusome wote kwa sauti moja, 2, 3. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu. Naomba kamate, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani. Sema ufalme na makuhani. Sema mimi nimefanyika kuwa mfalme na kuhani. Mimi ni mfalme na kuhani. Tamka kwa sauti, mbona kama unaogopa? Sema mimi ni mfalme na kuhani. Mimi ni mfalme na kuhani. Sasa tunapozungumza ufalme na ukuhani, naomba nisikilize mtu wa Mungu. Katika viuno vya Ibrahimu ndiko alikotoka wafalme na makuhani. Walitoka uzao wa Yuda ambao ni akina Daudi, walikuwa ni wafalme upande wa Yuda, sawa? Akina Daudi. Alafu ndani ya viuno vya Ibrahimu alitoka Lawi ambaye alikuwa ni kuhani. Kwa Ibrahimu kama taifa la Israeli, yeye kwenye viuno vyake kulikuwa kuna viuno vya uzao wa makundi mawili ya watu ambao hao watu walikuwa wamepewa ukuhani na walikuwemo wafalme. Makuhani walitoka ambao walikuwa ni Walawi na wafalme walikuwa wa Yuda ambao ni akina Daudi, sawa, wa kabila la Yuda. Walawi ni kwa hiyo anapokuambia wewe ukanunuliwa kwa damu ukapatanishwa, manake kwa damu ya Yesu mimi ninayetoka ukoo wa Majani, Msukuma, nikachukuliwa. Mimi ukiniangalia katika ulimwengu wa roho, mimi sio Msukuma me, mimi ni Mwebrania babu. Haleluya. Au usishangae, mimi sio Msukuma kwenye ulimwengu wa nini? Utaelewa. Manake mimi nimehamishwa kwa damu ya Yesu, nimenunuliwa, nimefanyika kuwa uzao wa kikuhani na kifalme. Manake kupitia damu ya Yesu Ndio maana maandiko yanasema sisi tumerithi baraka za Ibrahimu. Maanake Ibrahimu ametufanya nini? Kuna mahali unaona mmepoa sana, sijui mko makini sana au ni nini? Ni makini au mnasinzia? Maanake inawezekana watu wanalala. Haleluya. Eti makini au tunapotea? Uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Ndio maana sasa nikwambie, ukiwa unaijua hii siri, ili mchawi aweze kukuroga ni lazima afuatilie ukoo wako, aenda kaihonge mizimu. Kama we ni Mnyakyusa, kama ni Mchaga, kama Msukuma, kama Mgogo, wanaenda wanaihonga mizimu ya kwenu, inakukabidhi, ndipo wanaweza kukudhuru. Mnakumbuka nishawahi kuwaelekeza hiki kitu. Sasa kwa mwili wananiona mimi Msukuma, lakini katika ulimwengu wa roho mimi niko katika ukoo wa Ibrahimu. Kwa wanapoingia, kwa sababu mchawi hawezi kukuroga mpaka kuroge kiroho, mpaka ingie katika ulimwengu wa roho. Kwa wakiingia wakikutafuta kwenye mizimu ya Kisukuma, wakikutafuta kwa Wasukuma, hauonekani. Singemshangilia Bwana Yesu, haleluya. Hauonekani. Kwa nini? Umefichwa kwenye viuno vya Ibrahimu, katika ukoo wa Ibrahimu. Kwa wewe sasa ni uzao wa kikuhani na kifalme. Sasa tunaanza. Hii nimekupa tip. Uzao wa kikuhani na kifalme unavyofanya kazi kwenye maombi. Maombi ya kwanza ambayo mwanadamu anaomba ni maombi ya kikuhani. Andika maombi ya kikuhani. Maombi haya ya kikuhani ni maombi ambayo wewe unafanyika kuwa priest, unafanyika kuwa kuhani, unafanya kitu kinaitwa intercession, una intercede, unaombea wengine na unajiombea wewe. Lakini hii tuchukulie kwamba unajiombea wewe. Haya ni maombi ambayo unaenda mbele za Mungu, unazungumza wewe na Mungu. Sifa ya haya maombi, sijui kama utaweza kuandika haraka haraka, mimi nakimbia kwa sababu somo lipo. Sifa ya haya maombi huwa ni maombi ambayo hatukemei, tunaomba kwa unyenyekevu, ingawa tunaweza kutoa sauti, lakini hatukemei, hatufoki, hatuamuru, tunasihi. Maombi haya unaruhusiwa kutoa machozi kama unapata hisia za machozi, lia kwa sababu unasihi. Maombi haya unaruhusiwa kupiga magoti, unaruhusiwa kusujudu, unaruhusiwa kuinua mikono, unaruhusiwa kusimama, lakini maombi haya hutakiwi kurelax, hutakiwi kukaa, kwa sababu hapo unakuwa unaongea na Mungu. Huwezi kuongea na baba yako umerelax. Usiaombe maombi hayo ukiwa umelala chali kwa kurelax kama unasinzia. Kama unataka kuomba maombi haya, lala kifudifudi kwa ishara ya kunyenyekea, na iwe kweli lengo lako ni kunyenyekea. Isije kama umechoka unataka kusinzia, kwa hiyo unasema ngoja niombe nikiwa nimelala. No, kwa sababu utakuwa una skip. Nia yako iwe kwamba ninalala flat, labda chini, kwa ishara ya kumsihi Mungu. Sawa eh? Ndio maana baadhi yenu mnaonaga wakati mwingine mimi nalala chini, nalala madhabahuni flat. Na mara nyingi nichunguze maombi haya nikiwa naomba, mara nyingi ibada ikiwa imeinuka sana, nasikia kulia, huwa nalala chini. Si nasahaugu kwamba hapa chini pakoje na nasahaugu nimevaa nguo gani. Na mara nyingi hiyo hali inanikutaga kabla sijahubiri. Kwa hiyo najikutaga nalala tu chini flat. Hata kwenye mkesha, si nakumbuka eh? Ya, mara nyingi huwa inanitokea. Haya maombi haukemei, unasihi. Kwenye haya maombi kuna vipengele vifuatavyo. Kuna shukurani, unamshukuru Mungu, na kuna kuomba msamaha mbele za Bwana. Alafu kuna kuomba mahitaji yako mbele za Bwana. Mambo mangapi yamefichwa hapo kwenye maombi ya ukuhani? Kuomba, kushukuru, kuomba msamaha na kuomba mahitaji yako. Tumeelewana? Lakini hakikisha unapoomba mahitaji yako, unapokuwa kwenye hatua ya kwanza ya maombi, omba kwa unyenyekevu. Unaweza ukainua sauti yako, lakini kwa unyenyekevu. Unapokuwa unaomba hayo maombi, tafadhali kama una Big G, tema. Unapoomba hayo maombi, zima simu kabisa, kwa sababu unaweza ukapigiwa simu ya kazi. Hayo maombi unakuta mtu, baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye hai, niko kwenye maombi, nipigie baadaye. Ndio Bwana, wewe ni mwema. Nimekwambia niko kwenye maombi, nataka nikutumie milioni 1 yako. Unaambiwa unasema Mungu wako umemshusha thamani kwenye milioni 1. Na shetani, kumbuka maandiko yanasema hamkosi kuzijua hila za nani? Za shetani. Yuko makini sana kucheza na wewe. Yaani kuna mtu unaweza kuwa unamdai akupi hela, ule muda uko kwenye maombi ndio unatumiwa hela. Alafu unajua tunajidanganyagaje? Oh, Bwana amenijibu. Kwa hiyo nimepokea simu nikiwa kwenye maombi. Yaani kanijibu kwenye maombi kabisa. Mungu hawezi akakanseli kikao chako wewe na yeye ili upokee hela. Mungu ni wa thamani. God is very expensive. Mungu ni wa thamani sana. Ndio maana mimi ukikaa na mimi nimegombana na watu wote wa karibu yangu yanapokuja mahusiano na Mungu. Watu wengi niligombana nao. Hata kama tulikuwa tunacheka, ndani ya dakika 5 na kugeuka kama sikujui. Kwenye maombi, especially nikiwa naomba maombi ya kikuhani, sinaga masiara, nageukaga kuwa mnyama. Kwa nini? Yaani usiingilie kati mahusiano yangu na Mungu. Pale unatakiwa uzime simu. Nawaambiaga wengi. Mimi nikiwa nakuja hapa, ukiniona kama alfajiri labda niko peke yangu ninaomba, yaani hesabu tu kwamba simu iko silence kama niko nayo, ama imezimwa kabisa, ama iko ndani nimeiacha. Na mara nyingi mimi naachaga simu ndani, au nampa mama mchungaji kaa nayo, kwa sababu mimi na mama mchungaji hatuogopani kwenye eneo la simu. Kuna mahali tunaenda sambamba familia. Kuna mahali mnanielewa. Haya maombi yanahitaji nidhamu sana. Na haya maombi hutakiwi kuomba unashangaa shangaa. Yanahitaji concentration, focus ya kile unachokiomba. Sio maomba kwa dakika 3, Baba katika jina Yesu, unashangaa unaangalia majirani. Wewe ni Bwana katika jina Yesu. Unashangaa unamwangalia dada mmoja kavaa wigi la miaka ya zamani hatari. Alafu shetani anakuonesha. Unaendelea kuomba unashangaa, moyoni unajikuta huyu naye imekuwaje kakurupuka na wigi la miaka? Au unamuona dada kavaa loso, ulishaziona miaka ya 80, miaka ya 90, loso na ready made. Unamuona mtu kaitinga maksudi, alafu kaletwa karibu yako, alafu muda wa maombi, muda wote ulikuja muona, muda wa maombi unamuona dada kanyooka, kapiga na nywele zake. Unajua zamani kulikuwa mna kalikiti wa mama walikuwa wanachoma nywele. Unaletewa mtu kapiga kali imemuunguza unguza kichwani, ndo kakaa na wewe. Unaomba unajikuta sasa unaanza kumcheki, unamwangalia, unarudi. Hasa kumbe kuna bado watu wanaishi wa miaka hiyo hapo. Tayari umehama kwenye nini? Kwenye maombi. Ndio maana huwa kwenye hayo maombi mara nyingi tuna close eyes, tunafunga nini? Macho. Kwa nini? Kuzuia interactions. Huyu kaingia mara nini? Na ndio maana napataga shida tukiwa tunaomba, unakuta mtu kakaa na mtu. Unawezaje kukaa na mtu? Hamna ushosti kwenye maombi. Hapo kila mtu anapambania package yake. Sema amina. Kuna mahali umenipata mpaka dakika hiyo? Kama umeelewa nyosha mkono. Nimesema hayo ni maombi gani familia? Maombi ya kikuhani. Alafu kuna maombi ya kifalme. Haya maombi ya kifalme uzungumzi na Mungu, unazungumza kama mtawala, unazungumza kama mmiliki. Pale sasa waga tunaunguruma, pale sasa waga tunafoka, pale sasa huwa tunakemea, pale sasa huwa tunalazimisha. Maombi ya kikuhani ulikuwa unaongea na Mungu. Maombi ya kikuhani huongei na Mungu. Maombi ya kikuhani unaongea na shetani na falme za giza, manake unanyang'anya. Maombi haya ya kikuhani ni maombi ya kuamuru shetani aachie vitu vyako, maombi ya kukemea. Kuna mahali umenielewa? Pale unakemea sasa, kama ni wachawi, mapepo, unaharibu vitu vyao pale. Sasa maombi hayo hatusujudu. Nashangaa kuna mtu tunakemea, mwingine anazidi kububujika, anamkemea shetani, toka kwa jina la Yesu. Yeye mwenyewe kaandika kabisa, mkemeeni, mpingeni. Usipige magoti ukiwa unaongea na shetani, unamwamuru. Wewe ni mtawala, inuka, simama, tembea kwa mamlaka. Ingawa hata maombi ya kumwomba Mungu unaweza ukatembea pia. Ila mara nyingi unapoomba maombi ya kukemea, yayo maombi ya kifalme, tunaombaga tukiwa bold, tunabadilika, tunaamuru, tunanyang'anya, tunateka. Hapo tunakuwa tunatumia Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Niwekee Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Mimi form liko hapa. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 anasemaje?
Nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme ili upate kung'oa, kuharibu, kufanya nini? Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 tafadhali. Media. Bwana Yesu asifiwe. Ai. Anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Maanake unatakiwa kuharibu falme za giza, unatakiwa kuharibu ngome za kuzimu, unatakiwa kung'oa ili uweze kupanda. Yaani unaharibu kazi zao afu una arrange cha kimungu. Hii ni hatua ya ngapi familia? Ni hatua ya pili. Ni maombi yanaitwa maombi gani? Ya kifalme. Maanake mwanzoni ulikuwa umekuwa paka mbele za Mungu, mbele za shetani unageuka unakuwa chui. Usiongee na shetani ukiwa hivi, katika jina Yesu, mapepo achia kwa wewe. Hakunaga pepo anaondokaga kwa jina la Yesu. Toka. Achia Bwana. Unamsuta shetani. Unamsuta ale. Shetani asutwe. Toka Bwana. Achia kwa jina la Yesu. Utaki sauti kauke eti. Kemea. Ameleta shida mbinguni yule. Headquarter mbele za Mungu kavuruga. Jana tumesoma akatupwa duniani na anasema nao wakati mchache. Lazima upige, sema amina. Aha. Hiyo ni hatua ya ngapi? Ya pili. Waga tuna danki danki, tunasema sasa ama zangu ama zako na kupelekea moto. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu ni maombi ya kuamuru na kutangaza. Hii tena haumwamuru shetani, unauamuru ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni roho, is a spirit. Na niliwahi kukufundisha nikakwambia ulimwengu wa roho ni soft copy, ulimwengu wa mwili ni hard copy. Chochote kinachoonekana mwilini kinaanziaga rohoni. Si nimekufundisha mara kadhaa. Kwa hiyo unaenda kwenye ulimwengu wa roho, unautangazia, unafanya declaration, una declare na decree. Wangapi mlishawahi kusikia mtu anakuambia I declare and decree? Jana nikakufundisha kuprophesy, kujitabilia mwenyewe. Nikakwambia kuna aina mbili za kutabiri. Kuna kutabiri kule ambako mtu anatabiri juu ya kitu ambacho amekiona ni lazima kitokee, na kuna kutabiri ile mtu anakitangazia kitu ambacho hakikutakiwa kutokea, anaamua yeye kwa kinywa chake kukilazimisha kitokee. Haleluya. Yani vitu vimekufa unavilazimisha. Sasa hii hauongei na shetani wala hauongei na Mungu, unaongea na ulimwengu wa roho kuutangazia. Kwa mfano mtu anaposema sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Bwana, unamwambia nani pale? Umwambii Mungu wala umwambii shetani. Unautangazia ulimwengu wa roho. Kwa ulimwengu wa roho unaanza kukuchukulia kama mtu asiyekufa, unakuchukulia kama immortal. Kwa mfano, moja kati ya vitu ambavyo mimi natamkaga, sitaugua, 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 sitaugua. Kitu ambacho nimekuwa nimekisema. Kingine nimemwambia Mungu sitakufa hata maskini. No. No. Yaani tutamhubiri Mungu kwa injili na tutamhubiri Mungu kwa mafanikio aliyotupa yeye. Alisema ukinitumikia nitakuheshimu na nitakuketisha pamoja na wakuu. Sema amina watu wa Mungu. Usione aibu, usione haya. Mwimbaji wa tenzi ya 82 anasema sioni haya kwa Bwana. Afu eti unaona haya kujitamkia. Hiyo kwenye declaration hiyo ni hatua ya pili, kuamuru na kutangaza. Mimi sitakufa maskini kwa jina Yesu. Sitakufa maskini. Haya maombi watu wengi waga wafikagi. Lakini hata maandiko yanasema asiyekuwa na nguvu na aseme kwamba mimi nina. Au unalijua hilo andiko? Nakumbuka nilikuonesha siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Can you search that nini scripture please? Bwana Yesu asifiwe. Aliye dhaifu na aseme mimi nina nguvu. Hii ni declaration. Manake aseme, manake unaelewa manake. Manake unatakiwa kutangaza. Manake kama anasema na aliye dhaifu aseme nina nguvu, manake unachotakiwa kufanya, maandiko yanamaanisha kwamba unatakiwa kuwa unajitangazia kwenye kila aina ya udhaifu nao una udhaifu, tangaza kinyume. Manake kama kuna hali ya umaskini macho yako yanakuonesha, tangaza kwamba mimi sitakuwa maskini, nakataa.
Nilishawahi kuambia ulokole wa kipolepole haupo. Unajua kuna ulokole wa kijinga. Kuna mtu anadhani upole ule alionao ni ulokole, kumbe ni ujinga. Vipi nakuona bana unafanikiwa bana? Ah, fanikiwa nitakuwa mimi basi. Tupo tunazugazuga tu. Ulimwengu wa roho unapiga nini? Tik, kwamba huyu ni wa kuzugazuga. Ndio maana mimi hata kama nimetoka mahali hutanisikia nasema ah bana nimetoka kwenye mihangaiko. Ala, mimi sihangaiki wewe. Najua ninachokifanya. Nimetoka kwenye mihangaiko. Ah, tumetoka kupigika. Ah, utapigika peke yako. Haleluya. Nimetoka kwenye mihangaiko yangu. Toka eh? Oh, tajiri. Ah, tajiri mimi basi. Eti unaona aibu. Unaambiwa umependeza eti ah, tupo tu tunawasindikiza. Mimi ukiniambia umependeza nakwambia na bado. Au nakwambia kama ndugu zangu wa Bukoba, hujaniona jana wewe. Ungeniona jana. Naona unabarikiwa bado. Zaidi ya hapa nitabarikiwa. Usione aibu. Kwa sababu maandiko yanasema mtu ametegwa kwa maneno ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa epuka umetegewa maneno. Yaani kuna maneno yanakuja kimzaha. Vyuma vimekaza. Naona tamka vyuma vimekaza. Kataa. Kataa kujitamkia hayo maneno, kwa sababu ni maneno ambayo yanaleta athari. Haleluya. Ngoja nikuoneshe. Nataka nikuoneshe andiko hapo kwenye kudeclare. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikuangalizie hilo andiko bana, mtu wa Mungu. Nataka usipitwe na hii. Unajua nimeona bora nikufundishe kuliko tukaomba bila maarifa, ni kazi bure. Tukapoteza muda, si ndio? Haleluya. Niwekee Yoeli. Yoeli 3 mstari wa 10. Yoeli 3 mstari wa 10. Nataka nikuonesha. Anasema yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Alafu anasema tusome kwa sauti pale, anasema Mungu wangu. Zungumza kwa sauti. Wengine mnaniangalia mimi usoni, sasa mnasomea wapi? Tusome 1 2 3 pale chini. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Manake kwa kupitia andiko hili Biblia inakuruhusu kudanganya. Maandiko yanakuruhusu kudanganya. Ukiwa maskini sema mimi sio maskini. Manake unatakiwa kupingana na kile unachokiona kwa macho na utangaze. Sasa niwaulize, wangapi mnaofikaga hapo? Lakini angalia, yani umetoka kuomba hapo, sijui kama nitapona. Yaani umeomba vizuri, umeomba hatua ya kwanza, umeomba hatua ya pili, hatua ya tatu unamaliza mwenyewe. Yaani mimi sijui kama nitapona, yaani mimi naona ni wakufa tu. Utakufa kweli? Kwa sababu umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo unatangaza, unamsaidia adui. Na mara nyingi haya maneno waga tukumbuke kuyafuta, kuyabatilisha. Kwa hiyo yanakuja kutimia. Kama unanielewa ungepunga mkono namna hii. Na hapa ndipo tunakutana na Mathayo 18:18. Niwekee 18:18 Matthew. Whatsoever shall loose on earth shall be loosed in heaven. Whatsoever shall bind on earth shall be bound in heaven. Lolote utakalolifungua duniani limefunguliwa mbinguni, Na lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Manake kwa kinywa chako hapa hauombi, hapo unaamuru, unatangaza. Anasema mimi nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Hii ni level ya ngapi ya maombi? Ya nne. Ya tatu, ni ya tatu tafadhali, sio ya nne. Hii ya tatu, yes. Ni maombi ya kuamuru na kutisha. Alafu hatua ya mwisho huwa ni hatua inayoitwa, nani anaweza akaniambia kama unajua? Unafahamu? Yes, asante. Hatua ya nne ni hatua ya ishara na alama, ambao wengi sasa ndio hawafanyi. Kuna wengine wanabahatika, lakini nikuulize, kila maombi unayoomba unamaliza hizi hatua nne? Wengi wenu hammalizi. Haya mimi ninayaomba asubuhi. Mama mchungaji huwa anamwekea mikono na kumwombea kabla hajaondoka kwenda kazini asubuhi. Tunapiga naye zile hatua zote. Huwa nina maombi saa 11. Leo sikupata neema ya kuomba na watu. Lakini watu tukishapiga yale maombi ya saa 11 mpaka saa 12 kupitia online, huwa tuna maombi yetu ambayo tunapiga full kuanzia mwanzo mpaka sasa. Tukipiga ile, mama mchungaji waga anatakaga kutoroka wakati mwingine. Leo acha nikuseme, hamalizi hatua ya ngapi? Yaani naambia wewe njoo hapa. Unajua raha sana ukioa mtani wako, naambia namsimamia aye na mudu, namsimamia kwa sababu yeye hawezi kusema kwamba ni namna gani. Naambia malizia alama na ishara. Unaona anafungua. Wangapi wameelewa alama na ishara? Wengi hawafanyi. Sasa sikiliza, iko hivi. Unaona nini nimekifanya hiki? Eh? Nini nimefanya hiki? Manake natarajia nisikie jibu. Sasa mbona kama umefungiwa jiwe kifuani? Kwa sababu nishawafundisha, niliwafundisha kwenye kipindi cha lunch hour hii kitu. Ishara na alama. Sasa nataka nikwambie, nilifundisha kwenye mkesha mmoja ishara na alama, ila lile somo tulilifuta kwa sababu tuliingia ndani tukazungumza mambo ya siri ya ndani, tukalifuta. Nitalirudia kwa hekima ya juu juu kulingana na uelewa wa watu, kwa sababu kuna masomo mengine ukiwafundisha watu in spirit sana inakuwa kama unawafundisha ushirikina. Bwana Yesu asifiwe. Onesha hii mishumaa. Unaona hii mishumaa? Hii ndio elimu ambayo makanisani haifundishwi, iko kwenye Biblia. Ndio elimu ambayo wachawi wanakupigia. Narudia tena, wangapi wamefanya ishara na alama wakafanikiwa nyumbani kwako huko ukafanya kwa siri? Nyosha mikono. Wewe hauko darasani leo. Jana hujaniambia ulifanya ishara na alama. Kuna watu wanavusha. Nimegundua kuna muda nafundisha watu wengine wananiangalia wamesinzia. Wangapi walishawahi kufanya ishara na alama na wakaona matokeo? Kwa Kiingereza inaitwa sign and token. Mchawi hawezi kumroga mtu bila kufanya ishara na alama. Akitaka upate ajali, anahakikisha anatafuta vitu ambavyo atavikutanisha vionekane kama alama. Yani kama anatengeneza kijiti, anatengeneza, anavigonganisha na anatamka kama vijiti hivi vinavyogongana ndivyo fulani na fulani atakavyokutana kwenye gari lake watapata hivi na hivi. Na wanavyowafarakanisha watu wanatumia ishara na alama. Anatamka kama ninavyochana hii nguo ndivyo ninavyofarakanisha ndoa ya fulani, anachana. Ndio maana sikiliza sana maombi yangu, waga naomba nabatilisha kila ishara na alama za wachawi. Wachawi wanatumia sana ishara. Na niliwahi kukwambia ishara ndo spiritual na universal language. Lugha inayotambulika mbele za Mungu ni katika ulimwengu wa roho ni ishara. Hata Mungu kila alipotaka kufanya jambo kwa wanadamu kuna ishara aliachilia. Mabubu wana lugha hii dunia yote. Sisi hizi lugha za maneno zinatofautiana tofautiana, lakini lugha ya ishara ni universal na ni spiritual. Kivipi? Dereva anayejua kuendesha gari hapa, alama za barabarani za hapa ndizo alama za barabarani za Uingereza, za Marekani. Tofauti yake nchi zingine utakuta kuna keep right, huku kuna keep left. Lakini kama njia haipiti, alama ya kule na alama ya huku ni hello. Tunamalizia, tutaomba tu maombi. Sasa hivi tumebakisha kuomba maombi ya mahitaji yetu, alafu tutaondoka. Kwa hiyo nina haki ya kukufundisha na una wajibu wa kupokea, si ndio?
Nina wajibu wa kukufundisha na haki ya kupokea. Okay. Namalizia jamani, au niwaache mkapumzike. Wangapi wanabarikiwa na ninachokifundisha kwanza? Asante. Kama ni kweli asante. Sawa. Kwa hiyo hapa naomba nisikilize vizuri kwenye ishara na alama. Watu wengi hawamalizi kwa ishara na alama. Mchawi anapokuroga, nimeshaona. Unakumbuka kuna binti mmoja wa kazi alikujaga nyumbani, kumbe yule binti, mimi nimekutana na vitu, yule binti amekuja ni mchawi kabisa, mchawi kabisa. Anatembea na kigunzi chake, kile kigunzi, jamani wasiojua magunzi ni yale ambayo muhindi umeliwa kama ni wa kuchoma au wa kupika, lile linalobaki. Sawa, linaitwa gunzi. Wengine mnahitaje? Kwenu mnahitaje? Bunzi. Mnahitaje lile la muhindi lililobaki? Kwa Kiswahili tu kabisa. Linaitwa bunzi hivyo hivyo. Ha? Sisi Usukumani tunaita gunzi kwa Kiswahili lakini. Ya, sasa lile amelichukua ule binti alafu amechoma sindano kwenye lile gunzi. Pale katikati si linakuwaga na moyo, ile lea nyepesi laini, ndo kadunga pale. Nikamwambia mama mchungaji, hapa kuna mtu ameshikiliwa uti wa mgongo kachomwa, kwa sababu lile gunzi pale ndo kwenye uti wa mgongo. Nikamwambia kuna mtu anaumwa uti wa mgongo vibaya sana, halali mahali karogwa. Kwa wanaporoga wananuia, wanasema kama ninavyochoma gunzi hili kwenye uti wake wa mgongo ndivyo ninavyomchoma fulani. Wanachoma pa, wakimaliza wewe huko yani jamani, kazi hizi mgongo, unaenda unaambiwa pingili zimecheza mara nini, kumbe kuna mjanja kakushikilia kwa kutumia ishara na nini. Na yule binti alisafiri nacho mpaka kaja nacho kwangu. Yule binti amefika akatukuta tuna ibada tofauti na yule aliyetumwa kuua. Yeye hakuja kuua, yeye amekuja kwa mambo yake. Alikuwa anaitwa nani? Joy. Tumeanza ibada ya jioni kama familia. Binti vikaripuka. Nikamwombea, nilivyomwombea kaanguka. Kuna namna ambavyo mimi mshirikina akianguka nikimwombea najua huyu ni mchawi na najua ni level gani. Mama mchungaji nikamwambia huyu binti ni mchawi. Mama mchungaji akakataa, nikamwambia ni mchawi, kalete mkoba wake. Ndo kaingia. Alikuwa ametoka Bariadi. Nikamwambia nenda kalete begi lake. Alivyoleta mama mchungaji, alivyomwaga begi hivi, wa! Oya. Vifundo fundo vya dawa, yani vimefungwa vimikoba hivi. Tulivyokuja kumrudisha nikamuuliza, akasema ni kweli. Kweli mimi ni mchawi. Uzuri yule tulikuwa marafiki sana, baadaye alikaa akaokoka kabisa. Alinipa siri nyingi sana za washirikina. Akaniambia nyinyi washirikina wanawazidi wako serious. Ndio nikajuaga hiyo kwamba washirikina wako serious. Unaweza ukawa uko hapa, uko Marekani, uko Uingereza, uko wapi. Kuna mtu yuko Afrika amekunuia akadunga mahali ukaanza kuishi kwa shida kule, kwa sababu hakunaga umbali katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Jambo lolote linahitaji ishara. Ishara ndio inathibitisha ulimwengu wa roho unatii kupitia ishara. Sasa wakati mimi naomba, nikaambiwa, nikiwa naomba tu, wakati tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu, nikaambiwa leo, ndio maana nyinyi mlikuwa mjawahi kunisikia nikiomba roho saba hapa. Nikaambiwa waambie waombe wajae roho ngapi? Saba za Mungu. Roho saba. Nikaingia kwenye Biblia yangu, nikaangalia, nikaoneshwa andiko roho saba. Nikamwambia weke, tukaziomba. Nikiwa naomba nikakumbushwa, nimekuonesha roho saba zinazoonekana kama vinara, fanya ishara. Nikabishana sana, kwa nini ishara sasa hivi wakati bado nataka nifundishe? Kaambiwa fanya ishara. Ndio nikaweka hii mishumaa saba hapa kama ishara. Watu wa falme za giza wamekuzidi hapo. Mimi najua mpaka namna ambavyo wanaweza kumfanya mtu akaparalyze. Niliwahi kukwambia hapa, ili mtu aparalyze mara nyingi kichawi, wanakuambia wao wanachukua chura. Unajua chura ndo kiumbe ambaye anaongoza kwa misuli, kwa sababu maisha yake ni yanahitaji misuli. Kama ulishawahi kuona clip wale wa China wanaokulaga chura, wakimweka kwenye mafuta chura hata kama amekufa, wamemchinja kabisa amekufa, wakimweka kwenye mafuta chura ananyoshaga miguu. Wangapi walishaona hizo clip? Ananyoshaga bado anakuwa na nguvu. Manake chura ni mdudu ambaye si mdudu, si mnyama, si kiumbe, wanaitwa amphibia.
Ni kiumbe ambaye ana misuli sana. Kwa hiyo ili wewe uparalyze lazima wajeruhi mishipa na misuli. Kwa hiyo wanatumia sana chura. Kwa wanaenda wanalinganisha tunataka nini tufanye nini. Kwa wanapochukua chura wanaangalia wanataka kuparalyze upande gani, mkono wa kushoto uwe hivi na mguu. Kwa wanachukua zile spoke za baiskeli, sawa? Zile spoke wanachukua. Sasa wengine sio wanahitaji, maana tuko na watu wengine wako nje ya nchi. Spoke wengine wanaita mdenge, sijui zile zinazokaa kwenye baiskeli, kwenye tairi ya baiskeli, zile spoke wanachukua, wanaichonga, anainenea maneno, anaichoma kwenye moto, alafu anamshika yule chura, anasema kama ninavyochoma chura huyu ndivyo ninavyochoma misuli ya fulani, ata paralyze. Ananuia, wanakwambia wanakata pumzi, alafu anachoma paa, anahakikisha ule mdenge au ile spoke amechoma mguu huu wa chura akiwa mzima, sawa, akiwa mzima, anamchoma huku kwa nguvu, kama ni mguu wa kushoto mpaka ule nani utokee kwenye bega. Baada ya hapo utoboi. Wakaja kuna binti mwingine ambaye mmoja kati ya wale mabinti ambao walitoka kwenye ushirikina waliwahi kujitambulisha hapa, siwezi kumtaja online. Yule binti wa kwanza kabisa tulimtoa, mnamkumbuka? Yule akaniambia ishara na alama wanaifanya sana. Ishara nyingine ya alama ambao wanafanya wao, kwa mfano mtu wakitaka achanganyikiwe akili, wananuia, wanaochukua ubongo wake kwenye ulimwengu wa roho, wanatumia fuvu la mtu aliyekuwa kichaa, aliyekufa akiwa katika hali ya uchizi, wanasaga, wananuia. Wakinuia wanatumia kile walichokinuiza, wanaenda kutupa kwenye maji yanayotembea, au wanafunga kwenye kitu ambacho viumbe wadogo wadogo wanaweza wakala. Wanahakikisha wanatupa kwenye kichuguu mahali ambapo mchwa watakula. Wakishakula mchwa, manake hautarejesha tena, kwa sababu kama ni akili ya mtu imegawanwa na mchwa mmoja mmoja. Do you understand what I'm telling you? Mnanielewa? Au wanakuambia tunaweza tukatupa kwenye maji yanayotembea. Wakaniambia pia wakitaka kuzika maisha ya mtu wanachimba kabisa, wanafanya, wanachukua kamdoli. Mnakumbuka niliwahi kuonesha mpaka picha zao, wana kamdoli. Afu kale kamdoli wanakatumia kama ishara na alama, wanasema kwenye huu mdoli tunamuita fulani. Afu wanachimba, wanasema kama tunavozika ndivyo tunazika maisha fulani, hatoinuka. Unashangaa ukiambiwa kuna maombi njoo tukuombee, unanuna, unakasirikia mpaka mchungaji, kumbe ulishazikwa. Au ukija inabidi utoroke kanisani muda wa maombi ukikaribia kuanza, kumbe ulizikwa, wamekutengenezea, wamefunga mianya. Lakini wanafunga pia, wanasema kama tunavyomzika hivi, kama ambavyo mtu aliyezikwa haonani na mtu, watu wote ambao wanaweza kumletea msaada tunamtenga nao. Kwa wanakuzika, wanafukia. Wamezika kiumbe, lakini wametumia ishara na wamenuia kwa nafsi yako. Sasa nitakufundisha somo la nafsi. Tumepanga somo la nafsi tufundishane tukimaliza hili somo, si ndio? Kuna mahali unanielewa? Nakupa hint. Sasa sisi hatuzifanyi, lakini kasome kwenye Biblia yako. Walikuwa wanafanya ishara na alama. Moja kati ya kitu ambacho kilifanyika kama ishara na alama, wakati inagawanyika Israeli, inagawanwa Yuda na Samaria. Samaria ambao ni Israeli upande wa pili wanakuwa makabila 11, huku linabaki kabila moja la Yuda. Nabii alisemeshwa na Mungu, alafu akavilalua vipande vyake, akampa yule mtoto anayetakiwa kwenda kutawala katika Yuda pande mmoja, akasema kama ninavyokupa hivi ndivyo ninavyokupa. Hebu waoneshe namna ambavyo Mungu alikuwa anazungumza na nani? Na ngoja nikuoneshe namna ambavyo Mungu alikuwa anazungumza na Paulo, mtume Paulo, wakati Mungu anamzuia mtume Paulo asiende Yerusalemu. Nabii wanazungumzaga kwa ishara. Alichukua mshipi wa Paulo akajifunga kiunoni, akasema kama nilivyojifunga mshipi wa mwenye, kama nilivyojifunga mshipi wa huyu mtu, alijifunga shingoni, ndivyo atakavyombuluza mwenye mshipi huu. Kama nilivyofanya, walikuwa wanalalua mavazi, kama nilivyolalua vazi langu ndivyo nimelalua maisha yako. Kama nilivyofanya hivi ndivyo nimevaa. Ile inaitwa lugha ya ishara na alama, au sign and token, ambao Wakristo hawafanyi. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Masomo yaliyobaki sasa hivi ni kusisitizwa watu kutoa sadaka nyingi, lakini watu wameshindwa kutafuta maarifa ya kuwasaidia watu wao kwanza.
Mimi ninaamini ukimsaidia huyu mtu akajua kuomba akabarikiwa, sadaka ataleta tu. Kweli si kweli? Ndio maana kanisani kwetu sisi tunawakumbusha watu kutoa sadaka, lakini hatuwalazimishi. Ndio maana hapa utaona unatishwa tishwa, unajua fanya hivi, usipofanya mpaka unakuta mtu kakunja sura anakemea watu. Sisi we will teach you. Maamuzi ni ya nini? Ya kwako. Mimi ninachoamini watu wakipata elimu and when they are blessed they will come back. Bwana Yesu asifiwe. Umelipata hilo andiko? Liko kwenye Matendo ya Mitume. Ngoja niangalie hapa. Inabidi nikufundishe namna kutafuta maandiko, mtu wa media. Ui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 21 mstari wa 11. Namaliza sasa. Alafu nimalize nikwambie nini kinatokeaga. Alafu tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 21 mstari wa 11. Niwekee chap chap kidogo tuweze kuokoa muda. Tuko nje ya muda sana. Anasema katika Matendo sura ya 21 mstari wa 11, anasema na alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo akajifunga miguu. Ilikuwa sio shingoni kweli, miguu na mikono. Akajifunga miguu na mikono. Akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Ulimwengu wa roho unatambua lugha, ishara na alama. Hiki nilichofanya sasa hivi malaika wanaelewa na wanarespond kwenye ishara. Roho Mtakatifu akachukua mshipi akafunga papa, akajifunga, nabii akajifunga. Alafu akasema kama nilivyofunga mshipi huu ndivyo atakavyomfunga huyu mtu. Na kweli Paulo alikutana na hicho kitu. Lakini kasome Biblia yako utaona kuna jamaa mmoja alifiwa na mke wake, sikumbuki ni nani kwenye Biblia. Alivyofiwa na mke wake walikuwa na vita na mataifa fulani. Alimchukua, ni Mwisraeli yule jamaa, alimkatakata mke wake vipande vipande. Alafu akamgawa Waisraeli. Kaenda akamsambaza, akasambaza kwenye mipaka. Mke wake walikuwa na ishara kali sana watu wa zamani. Mke wake kauawa, akamkatakata vipande, ameuawa, ameuliwa na watu. Akamweka kwenye mipaka ya Israeli. Angalia Israeli walivyonyanyuka. Waliwafyeka wale maadui vibaya sana. Hasira iliwaka. Kwa nini? Kuna kitu kinaitwa alama na ishara ambacho wewe umekipuuza. Nani? Mwalimu, hizo ni rasta au ni nywele zako? Umechanganya na rasta. Sasa una rasta afu mtu anakuroga, njoo nikuoneshe. Naonesha akili. Una rasta na let me give you code. Na mwanangu mwingine pale, you have rasta. Hamna kirasta kinaweza kakachomoka. Chomoa hata viwili vitatu. Vinatoka bwana wewe. Unavuta kama nywele inaweza kuchomoka. Hata uzi wa nguo. Ha? Umeonewa. Nikufundishe. Una haka. Unatamka tu kama ninavyofunga hivi ndivyo nafunga akili ya yule mtu. Ndivyo ninavyomdhoofisha. Ukifunga unapiga pa. Unasema kwa jina la Yesu, kama nilivyomfunga ataweza kuinuka. Unatumia jina la Yesu. Malaika wanatembea kwa sababu ishara hii inabaki. Malaika wanaendelea kuangalia ile ishara, wana respond. Kama ninavyofanya hivi ndivyo ninavyofanya hivi. Kuna mtu mmoja wakati nimeanzisha hapa kanisa, sasa hii na low napunguza sauti. Walikuwepo waimbaji hapo, waliona huyu mtu kanisingizia, kanipeleka polisi, ndo nimeanzisha kanisa. Kanitafuta, kanipa kesi ya ukabila kwamba huyu Msukuma kaja amewachukua watu wa kabila letu na nini na nini, kashindwa. Kanipa kesi ya udini kwamba mimi sijui nawasema vibaya wenzetu watu wa imani nyingine. Wale watu wakakataa, wakasema kwa kweli huyu mtumishi hana ubaya, kwanza anatuombea, tunalala, tulikuwa tulali siku hizi. Anavyoendelea kuomba kanisani kwake na sisi tunapata usingizi. Jambo la tatu, akanipaga kesi mbaya, siwezi kuitamka online. Kesi zote wakanitengenezea, wakanipeleka polisi. Ile kesi ilikuwa mbaya kiwango ambacho Haikusikilizwa na askari wa kawaida, ilisikilizwa na mkuu wa kituo, Afande OCD. Afande OCD ndo akaniandikia mimi barua. Akapewa summons ya mimi kuniita niende. Kuna mentor wangu mmoja, mtumishi mmoja anaitwa Dr. Israel Obayemi. Alishawahi kuja hapa kipindi kile nimefiwa na baba, alikuja kuhubiri. Wangapi mnamkumbuka Israel? Akanipigia simu akaniambia, my son, I've heard about the case going on on your ministry. Please come, I need to teach you something. Akanifundisha ishara. Ishara moja tunaifanyaga hapa, Jumapili tutaifanya pia kwenye hilo ombi, tutashiriki meza ya Bwana. Tukakaa naye, by the way ni Mnigeria. Tukakaa, akachukua Biblia. Muda huo mimi niko terrified, nimenyong'onyea. Jamaa akachukua Biblia akasoma maandiko, kanisomea, afu sijui awepo siku ya natoka na familia tuongee naye aje Obayemi, Tutafute namna, ngoja nitamwalika siku ya natoka na familia, nataka awepo. Ana neema sana yule mtu, afu ana akili kubwa na maandiko. Akaniambia, ananitaga my friend. Akaanza kunifafanulia, tukasoma maandiko. Baadaye akaleta hii ndo nilianza kuithamini damu sasa. Nikajua aha, damu ya Yesu. Akaleta hizi zinaitwa chemikola sijui hizi za mizabibu hizi, tena za viwandani, sio original. Chukua rasta yako mwenzangu. Tumewafunga adui zako kwa jina la Yesu. Sio lazima rasta, chochote tu unaweza ukachukua. Umenielewa? Akaandaa damu ya Yesu kupitia ile, tukabariki, manake ile ilikuwa divai. Alikuwa hajaandaa, alikuwa hajajiandaa, alikuwa hana hata ile mikate. Akaleta mkate kabisa huu wa kawaida, kaweka pale. Tukaomba kama muda wa dakika 40. Anaachilia tu, tukaubadilisha ule mkate. Akaniambia, whosoever drink the blood and eat the flesh of a man is way powerful more than the one who doesn't eat or drink. Akaambia yoyote mwenye nguvu ni yule anayekunywa damu ya mtu na mwili wa mtu. Akasema sisi tumepewa damu ya Yesu, sisi tunashiriki. Kweli tukashiriki. Tulivyoshiriki, akaingia kuanza kusoma kabla hatujashiriki kwanza, akanisomea maandiko ambayo kayanyambulisha kwenye maombi, yamebeba ukili. Tukaanza kuconfess maandiko pa, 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 pa. Tulivyomaliza pale, yani mpaka uponyaji, ile damu ifanye uponyaji, ile damu iachilie ujasiri, ile damu ifanye nini. Tukashiriki. Tulivyoshiriki akaniambiaje? Akaniambia you have to do sign and token. Kamalize maombi kwa kufanya sign. Ile tumefanya sign and token. Akaambia go and do another sign and token. Akaambia huyu anayekushtaki anakaa. Akaambia ni my neighbor. Akaambia okay, do this. Pale anapotokea nje kwenye mlango wake, pale anapotoka, kama ana geti au mlango, kama panaweza kupitika, kuna mchanga unazoleka. Nikamwambia yeye. Akaambia nenda kazoe ule mchanga, kwa sababu pale siwaga anakanyaga. Kazoe. Alafu ule mchanga ukiuzoa, tamka maneno yafuatayo. Sema, kama nilivyoshika mchanga huu, nimeshika nafsi yake kwa sababu yeye anakanyaga. Alafu nenda kaumwage ule mchanga. Hakikisha kama choo chako, hakikisha nenda katafute namna unaweza ukafungua lile nini, lile karo, wanaita karo la choo, lile nini la juu lile ambao waga linafunika. Tafuta namna ufungue, alafu mwaga ule mchanga ukiwa unatamka kwamba kama ninavyomwaga udongo huu chini, manake nimeiangusha hii kesi kwa jina la Yesu. Kama itatokea huu mchanga utarudi chini kwenda juu, kama utatoka basi hii kesi itarudi tena, lakini kama hautatoka haitarudi. Nikanuia, nikanuia, nikatamka, nikaweka maandiko, nikaweka maandiko. Kama mshirikina mwanangu, kama wanavyofanya wao. Na muda sasa, siku hiyo ninakuja, nimekuja nikapaki gari, shavurugwa. Nikawakuta waimbaji hapa walikuwa tena, walikuwepo wanakwaya wengi wanafanya mazoezi. Wakaniona nachukua ule mtu. Sasa mimi nikiwa nafanya mambo ya kiroho sinaga aibu. Yaani kama ningekuwaga shirikina mimi ningekuwaga yale mashirikina mavigagula yaliyovurugwa, ambao Hayana aibu, ambao hata nikikuangalia hivi unavimba tumbo kama ndugu zangu Wasambaa. Nikatoka, nikafika, nikakuta pale kwake, nikakuta kuna mafundi wanajenga. Mimi na muda, mafundi wanajenga. Nikafika, nikabeba udongo wangu, mafundi wakachanganyikiwa, wakasema huyu si mchungaji, kaanza lini ushirikina? Mimi nafanya sign and token. Muda huo wao wanajua mimi nafanya, lakini nataka nikwambie washirikina wametoa kwetu kwenye maandiko. Nikachukua, nikaenda nikatamka, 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 nikasema kama ninavyoshusha huu udongo, ninashusha nafsi zao kwa jina la Yesu, hazitapanda tena juu. Nikatamka, nikatamka, nikashusha paa. Nilivyoshusha mimi nikamaliza. Kwani vina muda? Nyinyi ni mashahidi, mliona mlichokiona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inabidi umtese mchawi mpaka wewe ndo akuone mchawi. Yaani wao waanze kusema hili jamaa shirikina. Sema amina. Sasa hii nyinyi hamfanyi na imeandikwa, iko kwenye maandiko. Ngoja utasema mtumishi anatufundisha nini? Nataka niwaulize. Wangapi wana habari ya Yesu? Kuna dada mmoja alikimbilia kwa Yesu, alikuwa amefumaniwa. Wangapi mnaijua hiyo story? Alivyokimbilia kwa Yesu, Yesu alifanya nini? Yesu aliwauliza ambaye hajawahi kuzini na awe wa kwanza kumpiga mawe dada huyo. Alafu akainama akachora chini, alafu akapiga nini? Mavumbi pa. Alivyoinua uso hakuna aliyebaki. Unaelewa alichokuwa anakifanya? Maana angepiga mavumbi chini, yale mavumbi angemwangukia mtu ni laana, au angekufa pale pale, au kipigo alichompiga yule dada na yeye kingemwangukia. Ndio maana waliondoka, ni mifumo. Utasema mtumishi imekaje? Yesu anawaagiza wanafunzi wake waende wakahubiri Injili. Anawaambia nchi ya nyumba ambayo mtaingia itakao watakieni amani, ipeni amani. Lakini wale watakao wakataeni, kung'uteni mavumbi yenu. Kung'uteni nini? Mavumbi, alafu ondokeni. Unaelewa manake? Ile ni sign and token. Wangapi wanawajua mbwa? Nani alishawahi kufuga mbwa? Achana hawa bulldog mnaowafugia kwenye tiles, kwenye paves. Mbwa koko. Nani alishawahi kuwa na mbwa koko? Wale mbwa wana sura fulani hivi personal. Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kumuona mbwa? Mbwa kuna mahali anafikaga, anafanya nini? Unajua anafanyaga nini pale? Asante. Hiyo mimi tabia ya mbwa ndio ilinifanya mimi niache kunywa chai za michai chai. Tabia ya mbwa. Yaani michai chai yote ambayo imekaa imezagazaga, labda kama ukitengeneza mchai chai ufungie ndani, ndio mimi nitakunywa chai. Ukiniambia chai na mchai chai nimekuja kwako mimi sinywi. Kwa sababu mbwa wanaongoza kukojolea michai chai. Shangaa anapita. Akifika kwenye mchai chai ananyanyua mguu mmoja, akimaliza anaondoka. Usitapike kama unakunywaga chai za mchai chai. Hata uoshe vipi, kwani utauosha na sabuni? Awe thubutu. Sasa kawaida ya mbwa anapokojoa au kujisaidia lazima atimlie mavumbi ule uchafu wa. Do you understand? Watimlieni mavumbi, manake you are making them, you are cursing them. Badala ya kuambia kwa maneno na watimlia mavumbi, ile ni laana. Sasa kama Yesu alifanya hivyo, leo ukisema unafanya ukutwe mahali unafanya hivi. Sasa alikuwa na wanga mchana mchana, tunawaambia siku hizi walokole hamna. Kumbe imeandikwa kwenye nini? Kwenye Biblia. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa hiyo ya mwisho ni ishara na alama. Huwa tukimaliza kuomba wenzenu tunafanya ishara na alama. Hata money magnet ni ishara na alama. Kwa hiyo hiki nilichokuwa nakifanya na kufundisha kwa vitendo, yawezekana Roho Mtakatifu alitaka nifanye hivi. Hii ni ishara na nini? Na alama. Siwezi kuzungumza lakini nitamstahi. Kuna mtu mmoja tuko naye hapa alikuwaga na kesi ofisini. Kwa sababu ya kampuni siwezi kuongea, lakini kuna mtu mmoja katikati yetu alikuwa na kesi ya milioni 70. Alafu akaletewa allegations, akashindwa kuzijibu.
Nikamjibia mimi zile allegations. Ofisini kwake alikuwa na kesi ya milioni. Nikajibu ile charge sheet. Sijasoma sheria wala. Akaitwa kwenye hearing. Ile kesi ilikuwa inamkalia vibaya yule mtu, kwa sababu masingizio yalikuwemo na uzembe wake pia ulikuwemo. Wale waliokuwa kwenye panel ya mashtaka, hapo ndo nilikuwa sijuagi, lakini niliongozwa na Roho wa Bwana. Waliokuwa kwenye ile role ya mashtaka ya panel ya hearing, walikuwemo watu ambao yeye alikuwa ananiambia, yule kaka, by the way alikuwa ni dada, aliniambia kuna watu wengine ni wakorofi, kwa hiyo lazima watamtia hatiani. Nikamwambia niandikie majina, akaniandikia. Alafu nikamwambia lete ile charge sheet, tukaitoa copy ile charge sheet, ile allegations, yale mashtaka ya ofisini. Nikamwambia chukua. Nikaomba, nikaomba, nikaweka mkono, alafu nikamwambia haya, weka chini. Tukaandaa damu ya Yesu. Nikamwambia simama juu ya hayo mashtaka, akasimama. Nikampa andiko. Wangapi tulikuwa na watu jana, niliwaambia, niliwaonesha hilo andiko. Akaweka chini mashtaka. Nimewafananisha, kumbe niliongea naye aliyefanya alama na ishara yule kule, sio wewe. Yeah. Hata wewe umefanya. Akasimama juu ya yale mashtaka, juu yake. Alivyosimama nikamwambia haya, tamka maneno yafuatayo. Tamka, kama nilivyokanyaga juu ya karatasi hii ya mashtaka, ndivyo nimenyamazisha vinywa vya wote wanaonisema, ndivyo wanaonishtaki, ndivyo nimefunga mashtaka yote, hayatakumbuka. Nikamwambia rudia, afu maliza kwa jina la Yesu. Kamaliza. Tukachukua ile damu tukanyunyiza, kama ambavyo damu imeandikwa, tukachukua ile damu ya meza ya Bwana, tukasema kama ambavyo damu imeandikwa kwamba damu imefuta makosa, imelipa, tunafuta haya makosa. Tulivyofuta, nikapewa neno la kumwambia. Nilivyomwambia kile tulichokiombea ndicho alichokikuta kwenye kesi. Kesi ambayo ilitakiwa iungurume kwa masaa karibia mawili au matatu ndani ya dakika 45. Na yeye hakupewa hata muda wa kujitetea. Wao ndo walimjibia na wakampa onyo tu kwamba bana, hii imeisha, wakati ilikuwa ni kesi mbaya. Nimeyaona kwa macho na nimeyafanya mimi. Haleluya. Watu wa Mungu, hapa tulivyofanya, nilikuwa na maombi mwaka jana na mwaka huu nilikuwa naomba. Niliwaambia wangapi walimaliza ile mishumaa yao ambayo tuliweka kama ishara na alama ya kuombea alfajiri. Mlimaliza kwa maombi au mliitelekeza? Mliotelekeza, Bwana Yesu asifiwe. Wapo waliotelekeza mishumaa. Nilikwambia huu mshumaa ambao tuliingia nao mwaka tuliwasha hapa kama nuru. Nikakwambia huu utumie kuu unaombea kwa muda wa miezi mitatu, ukiisha lete mwingine tuutamkie, tuubariki, unatumia. Mimi nikiwa naomba, ngoja nikuoneshe. Nikiwa naomba hivi, kwa mfano mimi ningekuwa ni mfanyabiashara labda kama wewe. Unajua kuna kitu kinaitwa kudemand, kutengeneza demand kwenye mioyo ya watu. You create demand to your customer. Kuna kitu niliwahi kuambia mimi, hata kama nitasema nianze kuuza mchanga hapo, kuna watu watakuja watanunua mchanga. Yaani ghafla tu itatengenezwa demand, watu watahitaji mchanga, watakuja. Manake mwana wa Mungu hahitaji kuwa maskini, hatakiwi. Nikamwambia mimi hata nikisema nauza mavi ya ng'ombe hapo nje, kuna watu automatically kiherehere kitawapata, wataanza kuweka bustani hata kama walikuwa hawaweki bustani, ili waje wanunue. Na akiisha mavi ya ng'ombe na bustani zenyewe wanaachana nazo. Hii inaitwa creation of demand. Ndio nakwambia Bwana Yesu asifiwe. Kama Yakobo aliweza kufanya wale mbuzi wakazaa, ndivyo ninavyokuelekeza. Sikiliza, unaona hii? Jamani, hili somo ndo maana mimi nayafutaga haya masomo, kwa sababu haya masomo kwenye YouTube ukiyaacha, kuna wengine ambao hawana elimu ya maandiko ila wao ni waongeaji. Mwambie mtu asome Biblia. Hii ni nuru, huu mshumaa ni nuru. Sisi tunaishi katika ulimwengu wa roho wa nini? Wa nuru, wa giza. Sisi ni nuru. Maana unautumia kama ishara ya nuru. Alafu una wateja wako ambao unajua hawa ni wateja. Unaweka ule mshumaa pale. Kama una wateja wako very potential, au wateja wako wote tu kwa ujumla, usichague. Unaweka pale. Alafu unaomba, unatamka maneno yafuatayo. Unasema katika jina la Yesu, wewe Roho Mtakatifu ni nuru. Kama wewe Roho Mtakatifu ni nuru, kwa ishara ya mshumaa huu ambao ni nuru pia, ninatangaza nuru kwenye mioyo ya wateja wangu, mahali popote walipowekewa uzito, mahali popote walipowekewa mashaka, kwa ishara ya mshumaa huu, kwa ishara ya nuru hii inayowaka, nuru hii ikawake ndani ya mioyo yao, Mara elfu, mara elfu, mara elfu, ukitaja hata mara bilioni sawa. Unasema naliondoa giza la uzito, naliondoa giza la uzito, mashaka na kila aina, ninawafanya mioyo yao iwe miepesi kwa jina Yesu. Roho Mtakatifu ukaignite ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa tu, vipi una vijora? Kama unauzaga vijora, unauzaga viatu. Yaani siku nyingi kweli sijaja kununua viatu kwako. Vipi umeleta unga, umeleta mchele wa Mbeya? Watu wanakuja. Kwa nini? You pray. Shida yako wewe, kuna vitu ambavyo unajua, let me tell you, kuna vitu ambavyo nyinyi mlividemonize. Kuna vitu ambavyo nyinyi mlivifanya vikawa ni uchawi. Yaani mlivifanya kwamba huu ni uchawi. Yaani ulitengeneza mwenyewe kwamba huu ni uchawi, huu ni nini. Lakini manabii walifanya, watumishi walifanya, Yesu alifanya. Ishara na alama. Omba maombi yote, maliza kwa ishara na alama. Lakini kuna ishara nyingine na alama huwa ni sadaka. Kuna watu wengi sana sadaka zenu hamjawahi kuzinenea. Ndio maana mimi najiuliza, unatoaje sadaka kiholela? Mwambie Mungu, kama ninavyotoa sadaka ile ni fedha, fedha ni roho. Mwambie Mungu, kama ninavyotoa sadaka hii, mahali nilipotoa fedha zikaongezeke, uchumi wangu kainuke. Maana mimi humtolei Mungu kama msaada, huwezi kumsaidia Mungu. Hutoi kama mchango, humchangii Mungu. Once unapotoa sadaka ni kwa ajili yako na yeye. Maana unakabidhi moyo wake. Ni kosa kubwa kutoa sadaka alafu hujainenea. Nawaambiaga kila siku, usitoe sadaka kama unatoa mchango au kama unasaidia. Toa kuwa na wivu na sadaka yako kabla hujaitoa. Semesha kwa ishara hii ya kutoa sadaka, kama ninavyotoa, Mungu uliye hai, wewe sio dhalimu, wewe ni Mungu ambaye unajaza watu wako baraka. Nibariki nikutolee, wafanye watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kama ninavyokutolea wewe waniletee mimi pia. Imeandikwa kwenye Luka 6. Peni watu vitu nanyi mtapokea. Unanena, lakini sasa haya, ombeni sadaka. Sadaka iko huku, yeye yuko hivi. Anaomba, alafu kafumba macho, sio kwamba anaomba. Alafu baadaye tunaweka kikapu pale, unaweka. Matokeo yake vipi? Unapata hamna. Una muda gani? Na miaka miwili niko kanisa, nimeokoka vipi? Bankrupt. Hapana, lazima uwe na wivu. Maliza ibada yako kwa maombi hayo na ishara na alama. Sasa Jumapili ni prayer. Tuna skip.